Mwizi akamwambia, asmi'ni ayatan wahida, basi nipe aya moja katika aya unazozisomesha. Asma'i bila uoga akamsomea mwizi aya moja, akamwambia wa fis samai rizqukum wama tuadun, na mbinguni kuna riziki zenu na yote mlioahidiwa. Mwizi akasema subhanallah, kumbe mimi nakaa na dhulumu watu, naibia watu, kumbe riziki yangu imedhaminiwa mbinguni. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lan asriqa ba'da al-yawm, sitoiba tena, chukua pesa zako. Mwizi akaenda zake Makka pamoja na Asma'i. Asma'i anazunguka Al-Kaaba, labbaik Allahumma labbaik. Anafika mbele ya mlango Multazim, anamuona bwana mmoja kainamia mlango analia, anamwambia ya Rabbi lajatu ilaika fala tatrudni, nimerudi katika mlango wako usinifukuze, mi mja wako fukara nahitaji. Asma'i anamuuliza man anta, ni nani mja wewe? Anaikumbuka hiyo sauti, anamwambia Asma'i, wewe unayeniuliza ni Asma'i? Akamwambia ndiyo. Akamwambia ya Asma'i, asmi'ni ayatan ukhra, mimi ni yule ndugu yako ulinikuta njiani nikakuibia kisha nikakurudishia ukanipa aya, nipe aya ya pili. Akamwambia naapa kwa yule alokuwa amenyanyua mbingu, fa wa rabbi samai wal ard, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Ni aya ile ile, lakini mwanzo alimpa kipande, wa fi samai rizqukum wama tuadun fa wa rabbi samaa, kamalizia naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haq, hakika haya ninayokuambieni ni kweli. Akaanguka yule bwana aliyesomewa aya ile kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, unaangushwa na nini? Akamwambia, kinachoniangusha, kwa nini Mungu anaapa? Man alladhi aghdabahu, ni nani alomkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka Mungu anaapa? Asma'i akasema hapa Mwenyezi Mungu anaapa kwa sababu ya wasiwasi wa riziki kwa wanadamu. Anajua wanadamu wana wasiwasi mkubwa juu ya riziki zao, mpaka wanaiba, mpaka wanadhulumu, mpaka wananyang'anya. Sasa Mola wao yukhatibuhum biqulihim, yukhatibuhum biqadri uqulihim, anazungumza nao kwa kadri ya akili zao zilizowafanya hawawezi kutajirika mpaka waibe, hawawezi kunufaika mpaka wachukue dhulma, hawawezi kufanya hivi mpaka wapite njia hizi. Anatoa kiapo Mwenyezi Mungu anasema, fa wa rabbi samaa, hilo suala la riziki, innahu la haq, ni jambo la kweli. Mungu akisema, ndugu zangu, hana haja ya kuapa. Waman asdaqu min Allahi qila, waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli zaidi ya Mungu? Sisi ambao tumekuwa kila siku tunadanganya, mtu akisema habari, hebu hapa bwana, mpaka ape, na wengine huapa pia uongo. Lakini Mungu akisema hana haja ya kuapa, ndugu zangu Waislamu. Lakini anaapa liyuakida lana hadhihi almas'ala, kutaka kutuonyesha umuhimu kwamba usiwe na wasiwasi juu ya riziki yako. Ndio nasema fa kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, kwa nini uogope ufukara hali Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku? Faqad razaqa at-tayra, amemruzuku ndege, walhuta fil bahri, na samaki papa baharini. Itakuwa we mwanadamu. Waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin, mwenye kudhani kwamba riziki huja kwa nguvu. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisr, ndege asingekula chochote pamoja na wale wadudu, wasingekula. Kama ni maguvu, wao hawana nguvu. Kama ni nguvu, wao wana nguvu gani ndege za kupata riziki? Wadudu wana maguvu aina gani mpaka wapate riziki kwa wingi? Lakini wanashiba, wanakula. Basi tuwe na tawakkul, tumwogope Mungu katika chumo letu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini watu kila ukisema haya ni kama mfano wa vichwa vya ndege au vichwa vya tamathili vya masanamu vinavyosikia sauti za ndege. Kesho mtu ana grab tena, huyu ana grabu jambo fulani, huyu anamdhulumu mwenzake nyumba yake, huyu anamdhulumu kiwanja, huyu anamdhulumu gari yake, huyu anamdhulumu mali yake, huyu anadhulumu asma shay'in fi hayati.
Imekuwa hakuna tena muamala mzuri kati ya wanadamu, kwa sababu ana hofu, kama sitodhulumu nitakuwa sina changu mimi. Kweli, kama sitonyang'anya nitakuwa sina changu mimi. Sasa hivi nimewekwa katika sehemu hii, mali zinaburujika kama maji, nisipofanya haraka kuchukua changu mapema itakuwa matatizo. Bora nifanye hivyo. Wakati huo huo anasahau mbele yake kuna hisabu kali atakayoulizwa, min aina iktasabta almala ya abdi, ewe mja wangu, mali hii umeipata wapi? Mali hii ulokuwa nayo umeipata vipi? Umeichuma kwa halali? Wewe mfanyikazi? Naam, ndo mfanyikazi, umemiliki haya yote, umeipata vipi? Wewe ni mfanyi biashara? Baada ya kueleza, ya Rabbi, nilifanya biashara ya nguo au niliuza samaki au kazi yangu ilikuwa ni kuuza biashara ndogo ndogo za matunda. Mungu akapata jawabu kutoka kwa mja huyu, bado mali ina maswali mawili, hajaokoka. Akisema mali yangu niliitoa wapi, kazi yangu kwenda Dubai kurudi mpaka nimetajirika, bado kuna suala la pili, wa fima anfaqta almala ya abdi. Sasa baada ya kuichuma hivyo, haya sasa uliitumia katika miradi gani? Ayuha alaghniya ashabu almalayin, enyi wenye mamilioni ya pesa, mnaokamatwa na pesa mkasema hii pesa ya mkaa, mali ambayo unayo imetoka wapi na umetoa katika njia zipi? Hili swala la pili. Sisi tunajua kwamba matajiri tuliokuwa nao wengi wao ni wafadhili wakubwa wa mashindano ya urembo. Miss Tanzania atafadhiliwa mpaka akiondoka jukwaani na kichupi chake alichovaa, ana gari motokaa ambayo ni mpya, imegharimu mamilioni ya pesa. Pesa hizi zinatoka wapi? Kwa wafadhili, na wamo miongoni mwao Waislamu. Kachuma we, baadaye anafadhili. Tunao matajiri wanaofadhili vikundi vya music. Nendeni mnako kwenda, hisabu yenu kwangu mimi. Nendeni mkaburudishe leo mahali fulani, toeni burudani kwa watu hawa, kila kitu yenu kwangu mimi. Wapo matajiri wanaofadhili michezo mbalimbali kwa mamilioni ya pesa. Fanyeni jitihada zenu zote, hapa mtapata kila kitu, zawadi yenu kubwa. Wapo wafadhili wanaofadhili sarakasi, yeye anapenda akiwa na wale watu machali machali. Nasema mnajua mtu fulani chali wangu yule, chali wako, anamfadhili kwa ajili ya kuja kutoa uchali wake tu mbele ya matajiri, ili apate kucheka, ili apate kufurahi. Wapo matajiri kazi yao kufadhili makundi ya watu waliokuja katika barza yake. Na gomba, gomba labda Wazanzibari wengi hawajalijua ni kitu gani, lakini gomba limeliki, limetasarab, limeingia katika nchi hii ya Zanzibar. Gomba ni marungi, marungi ni gati, na ili gomba lina majina mengi. Huitwa gomba kwa sababu huwa linafungwa na majani ya gomba, marungi yale. Na nchi hii ya Tanzania inasema marungi ni haramu, lakini kule Kenya wanasema nchi ile marungi ni halali. Sasa hapa ni kama madawa ya kulevya, ukionekana nayo ni hatari. Vijana sasa hivi hapa wanakula marungi gat, wanakaa 10, 15, 20. Tajiri anawafadhili hawa, ananunua gomba linauzwa kwa kilo, ananunua kilo 10, 15, alafu anakuja katika barza anagawa kila mmoja kilo kilo au robo robo, au wanaita dharba, nipe dharba moja, nipe dharba moja, kwa sababu kila uraibu wa watu wana majina ya vile vitu. Alafu kuna kitu kinaitwa nahwa au handas au steam.
Akishatafuna gomba huwa linachakuliwa tu katika mdomo, alafu unaona amevimba ushavu mmoja, kalieka huku, anachakua tu. Huyo anasema ndo wale athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna. Anazungumza kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri. Na wengine basi utafuna gomba kukiadhiniwa, anatoa bunda kama hivi mdomoni, analieka pembeni, anatawadha, anakwenda kusali, yuko katika nahwa. Kisha akirudi bunda lile alilolitoa mdomoni linarudi pale pale, anaendelea upya. Wallahi alazim, watu vijana wameingilia uraibu huo, wanawake kwa wanaume, gati na kuna miraa, ni miraa au gati, lina majina mengi. Ukisikia miraa ndo hilo hilo, ukisikia gomba ndo hilo hilo, ukisikia marungi ndo hilo hilo.